Mwenye ombi akimbia haraka. Mwenye ombi nani? Yuko wapi mwenye ombi? Mwenye ombi, mwenye ombi, mwenye ombi.
Washiriki tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako leo tuenda umeweza kutulinda kutokea asubuhi mpaka mida hii. Baba, tuangalie tutakapoenda kuanza program, uweze kutusimamia, uweze kutushika mkono wako wa kuume kwa jina la Yesu, amina.
Haya, tunaimba nyimbo za kambi, sawa eh? Sawa.
La watoto 2024 Jiwe Kuu. Kambi la watoto 2024 Jiwe Kuu. Katika nyayo za Yesu. Sasa wazazi, msiwatenge watoto, tushiriki wote katika moto wao wa kambi. Watoto leo watajihusisha kuzitoa mbele za wazazi, ambazo pia wamejifunza katika kambi lao la watoto. Zipo program, mojawapo program ya historia ya kanisa katika vizazi vyote, lakini ipo program inayohusu makundi ya vyakula, pia ipo program inayohusu uwakili, pia ipo program inayohusu habari za mfalme Belshaza, lakini pia ipo program inayohusu sanduku la agano. Lakini madam namtafuta alipo kwanza, Madam Mary.
La watoto 2024 Jiwe Kuu. Katika nyayo za Yesu. Tunawaletea programu inayohusu makundi ya vyakula vya mwili. Kuna makundi ya vyakula ambayo kulinda mwili, kuupa mwili joto, kuupa mwili nguvu. Kundi la kwanza ni kundi la kujenga mwili ambao ni protini, nyama, potassium, vinatokana na wanyama, samaki, ndege kama vile panzi na mchwa. Mimea ni miogo, choroko, mahindi na dengu. Namkaribisha aliojiandaa na kundi la pili. Vyakula vya kuupa mwili nguvu na joto, wanga, carbohydrate, sukari vinatokana na nafaka kama vile mtama, mahindi, uwele, viazi, viazi Ulaya. Amina. Amina tena. Namkaribisha aliojiandaa na kundi la tatu.
Kundi la mafuta mabano fasti huupa mwili joto. Mafuta ya nyama kama vile ng'ombe, mafuta ya mimea kama vile mahindi, alizeti na karanga. Amina.
Tumuongezee tena amina. Namkaribisha aliyejiandaa na kundi la nne.
Vitamini hutunza mwili kutokana na matunda kama vile papai, chungwa, embe, limao, stafeli, pera, embe, maboga, mboga za majani, mchicha, kabechi, majani ya miogo, majani ya mlenda. Amina.
Amina tena. Namkaribisha aliyejiandaa na kundi linalofuatia.
Madini hupatikana katika matunda kama vile malimao, machungwa na ukwaju. Ascorbic acid, potassium.
Amina. Namkaribisha aliyejiandaa na kundi namba 6.
Maji ni uhai wa binadamu. Asilimia 75 ya mwili wa mwanadamu ni maji. Amina.
Amina tena. Asanteni.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo, Kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi hujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
Amina, mnasemaje jamani? Jamani wazazi mnasemaje?
Nikipatwa na shida njiani, namuita Yesu jemedari,
Na shida njiani, Yesu jemedari aniondolee
shida zote, hofu mashaka, huviondoa.
hofu mashaka, huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Hakika Yesu ni jemedari, huniondolea mashaka.
Nikipatwa na shida njiani,
Njiani,
muita Yesu
Mnasemaje jamani?
Yesu jemedari aniondolee
shida zote, hofu mashaka, huviondoa.
hofu mashaka, huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Jamani wazazi mnasemaje kwa watoto? Jamani amina.
Mimi ni mtoto wa mfalme, nalindwa kuliko watu wote wa dunia. Nihofu nini sasa? Mwamba imara yu upande wangu. Usipime, nipo salama.
Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri, jemedari wa vita yangu katangulia. Sina mashaka, tena ushindi.
Nikipatwa na shida njiani, muita Yesu jemedari,
Na shida njiani, Yesu jemedari aniondolee
shida zote, hofu mashaka, huviondoa.
hofu mashaka, huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari,
Yesu jemedari aniondolee
shida zote,
Na shida njiani,
Muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka
Yesu jemedari hofu mashaka
huviondoa.
huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Bwana ni mwema.
Wakati wote
Kambi la watoto 2024 Jiwe Kuu.
katika nyayo za Yesu.
Katika nyayo za Yesu
Kambi la watoto Jiwe Kuu 2024.
nitakwenda kuelezea historia ya kanisa katika vizazi vyote. Historia ya kanisa katika vizazi vyote ina mambo makuu manane. Moja, kipindi cha kanisa wakati wa Agano la Kale. Mbili, kipindi cha kanisa wakati wa Agano Jipya. Tatu, zama za giza. Nne, kanisa la matengenezo. Tano, wamisionari wa kwanza. Sita, kanisa la maujuji. Saba, kanisa la wanamarejeo. Nane, kanisa la masalia. Nitamkaribisha mtu wa pili aweze kuendelea.
Naenda kuzungumzia kanisa wakati wa Agano la Kale. Kanisa wakati wa Agano la Kale kulikuwa kuna makanisa mawili. Kanisa la kwanza ni kanisa la Mungu ambaye mmiliki wake ni Mungu mwenyewe, na kanisa la pili ni kanisa la Shetani ambaye mmiliki wake ni Shetani mwenyewe. Kanisa wakati wa Agano la Kale walipokea sheria za Mungu ambazo ni amri 10 za Mungu. Amina.
Baada ya kufufuka kwa Yesu akapaa kwenda mbinguni, na ndipo alipochaguliwa mashemasi saba. Miongoni mwao alikuwa ni shemasi mkuu ambaye aliitwa Stefano. Amina.
2024 Jiwe Kuu. Naelezea mambo ya wafalme. Je, unayo habari ipi? Sema mhm. Fahamu. Mfalme Belshaza alikunywa ile divai, aliamuru vyombo vya Bwana na wakuu wake na wake zake masuria ili waje wavinywe.
Ndipo alipokunywa ile divai akaishukuru miungu ya fedha, miungu ya dhahabu, miungu ya miti pamoja na miungu ya mawe. Saa hiyo hiyo akaona mkono wa mwanadamu, mfalme akaona ukiandika ame.
Mfalme akalia akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo wa Babeli kutoa tafsiri na wasomi kutoa tafsiri ya maneno aliyoyaona, lakini hawakuweza.
Kambi la watoto mtaa Jiwekuu 2024. Katika nyayo za Yesu. Ndipo mlinzi alipomwambia mfalme, yupo mtu ambaye roho ya miungu mitakatifu ipo ndani yake. Danieli akasema, nitakutafsiria maana ya maneno haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Tafsiri yake ni mene mene, Mungu akauhesabu ufalme wake na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. Peresi, ufalme wake umegawanywa nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Leo hapo watu wamejifunza mambo mbalimbali ikiwemo, naanza kutaja.
Leo wapo watu wamevitumia vitu vitakatifu vya Bwana kwa manufaa yao wenyewe. Zaka ni takatifu, lakini watu hawazirudishi. Sabato ni takatifu, lakini watu wanazifanya kwa shughuli zao na anasa zao wenyewe. Ndoa ni takatifu, lakini amri za Bwana ni takatifu, lakini ni nani anayezijali?
Sanduku la agano linalokuja hapa mbele, mnamuona aliyoshikilia fimbo enzi za zamani anaitwa Haruni, na hawa ni wale mashemasi wakuu ambao wameshikilia sanduku la agano, na huyu anayemwaga hivi vitu vya kumetameta wanamaanisha kwamba ufalme wa Bwana umewazungukia. Hapa juu tunaowaona hapa juu ni malaika na kiti cha enzi ambao wanatufundisha huko juu mbinguni, wakiwa wameweka hichi kiti kinaonekana ni kiti cha enzi ambacho ni Mungu pekee anachokalia, na hao ni malaika ambao wanaotulinda sisi. Hili sanduku la agano enzi za zamani, humu ndo zilikuwemo amri 10 za Mungu, na hapa walivyoyabeba wanatukumbusha zamani kipindi Mungu alipotoa amri zake katika mlima ule wa Sinai. Hapa huyo aliyoyamwaga haya wanamshukuru Mungu kwa kuwapa chakula kile cha mane na hii ile mikate. Na hapa unapoona ili sanduku ndo lilikuwa lina maboksi tu matatu mawili ambayo inaweza kutofautisha masanduku mengine. Yalikuwepo masanduku matatu, hili lilikuwa la katikati kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka kuziiba amri za Mungu na kuzificha. Amen.
Sanduku la agano, ukitaka kufafanua kimoja kimoja mpaka na maana ya fimbo ya Haruni unachukua muda mrefu sana. Sasa sanduku la agano humaanisha uwepo wa Mungu. Ukiona sanduku la agano, hapo ndipo Mungu anapoonekania. Lakini kitu kingine, sanduku la agano huitwa sanduku la agano, sawa? Lakini pia huitwa sanduku la ushuhuda. Pia huitwa sanduku la Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8, lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Waebrania 9 fungu la 4. Kwa kifupi tukomee hapo kwa sababu muda hautoshi. Ningeelezea kwa kimoja kimoja ili tukaelewa zaidi kuhusu sanduku la agano. Mungu awabariki.